Leo hii nimeagizwa na Mungu nielezee juu ya ndoto ya ajali. Watu wengi wamekuwa wakiota ndoto hii ajali, na muda mwingine watu wanakufa kwenye hiyo ajali. Unashuhudia, yamkini ni ajali ya bajaji, ya basi, ya gari, ya pikipiki, ya treni, ya ndege. Cha kwanza, ndoto hii ni ndoto ya kweli kabisa. Ila ili kupata mafundisho zaidi, naomba ingia kwenye YouTube channel yangu, subscribe Nabii wa Ndoto, share, like na comment pia. Namba ya simu unayoiona hapo chini ni namba yangu ya mawasiliano ambayo unaweza ukanipigia, ukanitafuta, ukaelezea ndoto zako, nami nitakupatia unabii juu ya maisha yako kwa njia ya ndoto ambayo utaielezea. Naitwa Nabii wa Ndoto Pastor Philip Mbasha wa Kanisa la Neema ya Wokovu na Uponyaji nchini Tanzania. Unapoota ndoto hii lazima ufahamu kwamba ni Mungu kabisa ameamua kusema na wewe. Maana kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Na lazima ufahamu ya kwamba ajali nyingi zinazotokea zimebeba dhamira ya kumtolea sadaka shetani. Ndoto hiyo imebeba ujumbe wa kweli kabisa ili kunusuru nafsi za watu waliotegewa mtego wa mauti kwa njia ya ajali waweze kuepuka. Ndoto hii ukiota iko real, iko ya kweli. Yaani vile umeota ndivyo inavyotokea. Na watu wengi sana watakufanyika kuwa ni mashahidi kwa hichi ninachofundisha leo. Kuna watu waliota ajali, ajali ikatokea ikaua watu. Kuna watu waliota ajali, ajali ikatokea hata kama sio kwenye eneo lile lile, ila inafanana ajali na ile uliyoota. Na kuna watu pia unaweza ukawa unapita njiani ukakuta ajali imetokea, alafu ukaanza kurecall, unakumbuka kama hii ajali kama niliota ila nimesahau. Hiyo inakuwa ni neema ambayo Mungu ameiweka kufungua siri ambazo adui ameziweka, amezificha ili kuangamiza watu, ili kutoa sadaka ya damu ya watu. Na lazima ufahamu Mungu anaheshimu sana kitu kinachoitwa uhai. Biblia inasema Mungu akapumlia yule mtu akawa nafsi hai. Pumzi ya Mungu ilikuja pamoja na damu. Damu ndani ya mwili wa mtu ni uhai. Ukiona uhai wa mtu unaenda kupotea au damu ya mtu inamwagika, basi Mungu huwa hapendi mtu huyo aangamie. Huwa anatafuta mtumishi wake mmoja, na unapoota ndoto hiyo inamaanisha Mungu amekuamini, amekupa tenda, amekupa ajira ili uweze kushughulikia ajali ile isitokee. Hata kama umemwotea mtu mwingine, inamaanisha Mungu amekuamini wewe uweze kumwombea mtu huyo ili aweze kuvuka. Naomba nikusomee andiko moja kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 19 mstari wa 5. Biblia inasema, kama aingiapo mtu na mwenzie mwituni kwenda kukata kuni, akapeleka mkono wake na shoka ili kuukata mti, likatoka shoka katika mpini, likampiga yule mwenzie hata akafa. Basi akimbilie katika miji hii mmojawapo awe hai. Hapa inaelezea ajali iliyotokea kwa watu wawili, walikuwa wako sawa, wanapendana, wameenda kukata kuni polini, lakini kwa ghafla, bahati mbaya, shoka ya mtu mmoja ikaponyoka ikaenda ikampiga mtu mwingine, akawa amepoteza maisha, akafa. Sasa ile damu ya yule mtu itaendelea kuzungumza juu ya maisha yake, kwa sababu walikuwa wawili polini na hapana mtu mwingine aliona ile siri. Kwa hiyo moja kwa moja atapewa kesi ya mauaji mtu huyu. Ndio maana Biblia inasema akimbilie katika mji fulani ili ajiokoe. Sasa ni sawa na wewe unapokuwa umeona mauaji ya ajali, pikipiki imeanguka imeua watu, gari imepinduka imeua watu. Sasa wale watu wakiangamia, inamaanisha wewe utakuwa na hatia mbele za Mungu, maana Mungu alikuamini ili wavushe watu wale. Lakini kama imetokea namna hiyo, umeona mauaji kwenye ndoto, Biblia inasema inakupasa ukimbilie katika mji. Mji gani wa kukimbilia? Ukimbilie madhabahuni, ukimbilie kuweka magoti yako chini, umsii Mungu aiondoshe ile ajali, aondoshe ile mauti ya kuangamiza damu za watu kama sadaka. Nielewe vizuri ninachoongea hapa. Kwenye barabara nyingi, njia nyingi ambazo tunasafiri tunapita, kuna roho zinawekwa, kuna mapepo kazi yao ni kukusanya damu za watu, ikiwa ni kafara, ikiwa ni sadaka mbele ya Mungu wao. Wanaweza wakawa wameweka kwenye njia ambayo wewe umeota ajali inatokea. Mungu anakujuza wewe ili uingie maombi, umfukuze yule pepo ambaye anataka asababishe ajali, watu wafe, watu waangamie, damu zimwagike. Na ukiingia kuomba, ukapiga magoti, ukaingia kwenye mji wa maombi, Biblia inasema akimbilie mji huu, yani uingie kwenye mji wa maombi, ukaomba, ukamsii Mungu, utaona siku zinaenda, masaa yanaenda, sekunde zinaenda, dakika zinaenda, lakini utakuta ajali haitatokea kwa majira yale. Kwa sababu gani? Wewe ni mtu ambaye umemsii Mungu kuiondosha hiyo ajali. Mtu ambaye anaota Ajali imetokea, alafu ajali ikatokea, mtu huyo bado pia hajafahamu neema ambayo Mungu amemfunulia. Inamaanisha Mungu amekupa kuvusha pia, Mungu amekupa kutamka ili watu waweze kuwa salama. Kwa yamkini kwenye wakati ule unaonyeshwa na Mungu, wale ambao wamepanda mule hawana taarifa, hawajui linaloenda kutokea, lakini wewe Mungu ameshakujuza kinachoenda kutokea. Inamaanisha ni wewe kuwaepusha kwenye ile changamoto ambayo adui ameiandaa. Unapoota ndoto hii, ninaomba usiache kuomba. Usiache kuombea yule mtu umeona amepata ajali. Usiache kuombea, maana kuna watu watapokea ulemavu baada ya wewe kuota. Kuna watu watapoteza wapendwa wao baada ya wewe kuota. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninaomba usiache kushare, kusubscribe, kulike na kucomment kwenye ndoto zangu. Ni mimi wako Nabii wa Ndoto. Ninakupenda sana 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 sana. Wewe ni mtu muhimu. Usiache kuendelea kujifunza katika miendelezo mbalimbali ya ndoto ambazo ninafundisha. Ndoto nyingi ziko YouTube. Ingia YouTube, subscribe, utaziona hapo. Mungu akubariki sana.